Siku kadhaa zilizopita kuna mwanamama ambaye anaishi Portland na jina lake anaitwa Christina, au Christina tuseme, Mama Christina. Alikuja na audio ambayo ilikuwa ikishambulia watu au wakazi wa Idaho kutokana na tabia ya kuposti mapicha machafu machafu eti ya uchi, vitu kama hivyo nini. Watu wanaposti vitu ambavyo havina maadili kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo aliongea vitu vingi sana na akawa amesema kwamba duniani kuna ugonjwa wa corona, lakini ya Boise Idaho ni kama vile kuna pepo. Sasa wao wana pepo ya corona ambao wamekuwa wakiitumia kwa ajili ya kufanya vitu vya ambavyo havina maadili mazuri kwenye mitandao. Wakazi wa Boise nao pia haswa Idaho, I mean tuseme wakazi wa Idaho haswa wa Boise walichukizwa sana na kauli ambazo yule mama alizungumza, na wakawa na maneno kidogo ambayo yalikuwa makali dhidi yake. Lakini pia kuna wale ambao walishindwa kujivumilia kiasi kwamba nao pia wakarekodi baadhi ya video kwa ajili ya kumtumia. Kwa hiyo ilikuwa ni majibizano, ilikuwa ni mwendelezo. Lakini huku tukiwa tunajipanga kwa ajili kwa maana niliwaahidi kwamba nitawapatieni mavideo, nitawatumia tena audio ambazo yeye Mama Christina alikuwa amejibia pia watu wa Idaho, watu wa Idaho baada wao kumjibu. Lakini inaonekana kwamba masaa yanaenda haraka sana na vitu vinazidi kuwa vingi. Kwa hiyo leo hii amekuja na audio nyingine ambayo upande wangu mimi imenifurahisha, imenichesha sana, kwa maana ni muona kama vile kuna comedy fulani vile. Kwa sasa hivi anazungumzia kuhusiana na corona, jinsi gani kwamba imetuliza ndoa za watu wengi sana. Kwamba kuna ndoa nyingi sasa hizi zimetulia kutokana na kwamba corona, unajua hizi ile agizo la serikali la kuwaomba watu wakae majumbani kwao wasitoke, na wakitoka kuna matatizo kidogo ambayo watayapata. Kwa hiyo imepelekea kwamba watu wamebakia, na amekuwa akizungumza kwamba bana, hii hali imekuwa ikisaidia kwamba ndoa pia nazo zimekuwa zinarudisha ile furaha ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu sana. Ngoja kidogo nisikunyime raha nzima kwa kutafsiria au kwa kukuambia, kwa kuelezea kila kitu ambacho amekizungumza, badala yake nikusukume tu kabisa moja kwa moja kwake hivi kwamba upate nafasi nzuri ya kusikiliza mwanzo mwisho alichokisema. Ameanza kama vile salasala vile, lakini katikati kidogo ndo kuna vitu vitamu sana. So mpatie kidogo masikio yako umsikilize.
Baba uliye mahali pa kuinuka, muda na wakati huu Yesu Kristu tunakuita ili uje usimame na taifa lako. Baba, simama na walio wako. Tunaamini Baba uko upande wetu, hauwezi kuleta kitu kwetu bila jibu. Hii ugonjwa wa corona najua ni jibu kwetu. Hauwezi kuleta kitu kwa walio wako kikakose jibu, kikakose solution, kikakose nini. Tunaamini Mungu, hii ni jibu kwetu. Hii corona hii, Mungu haujaileta kwa nia mbaya, haujaituma kwa nia mbaya. Kwa njia ingine inaua, kwa njia ingine inakuja kuokoa. Tunaamini inaokoa ndoa zetu, inaokoa ndoa zetu Baba, kwa sababu wanaume zetu Baba, afu wanaume wako huko makambini, wanaume wako huko Afrika, wanaume wako huko Mabulaya. Inaokoa kwa njia nyingi, inaokoa. Wanaume walikuwa wanaacha mabibi yao tu, wanaenda tu kidogo, matirlange nini hivi, na nani atapatia mwingine tirlange tena? Sina kuja kuokoa ndoa moja hii. Baba, tunaamini, tunakusifu, tunakualika, leta hiyo bugonjwa izidi kutawala, kwa sababu inarudishia kila mtu chalio wake. Ulisema kilioliwa na nzinge kitarudia na zige, na tunaamini ndoa zetu zinarudia kupitia corona. Corona ndoa zetu Baba zinarudi, hakika zinarudi. Kila mtu kubakiaka mwake na mke wake, sio jambo rahisi Baba. Tungeliweza wapi bila kuleta corona? Kila mtu kubakiaka mwake na batoto yake. Batoto yetu walikuwa banalala njala, ba mgumba banaenda kula pesa yetu Baba. Baba yetu, tutakusifu tu. Kwa magonjwa tukusifu, ulisema kwa raha, kwa shida tukusifu. Na sisi tunakuja kukusifu kupitia corona, inaturudishia haki yetu sie banamuke. Inarudisha Baba, tulikuwa tunaachiwa na batoto mu manyumba, batu banaenda huko. We mwanamke ndo wakugharamia batoto, lakini leo tunabaki nabo mu manyumba.
Kumbe leo mtu anaweza ona bwana anabakia mnyumba a corona. Merci sana. Merci sana corona. Kumbe leo tunaweza ona na batoto nabo balikuwa bashatushinda. Kumbe nabo tunaweza baona nabo banashinda mnyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo ni jambo sio jambo rahisi. Tunakushukuru corona. Tunakushukuru kufa kwa bengine, kupona kwa bengine, ndoa zimepona. Isitoshe hata batoto betu bako banaenda, bako wanaelekea mkupona. Usiishi haraka. Uendelee. Kwa sababu unakuja kufanya ingine neno ingine, kunakuja kufanya bingine, haviyakuwa vibaya hapana. Haviyakuwa vibaya. Yeah, lakini utupatie dele na we, usibaki yake tu hivyo hivyo. Aba na betu bana tushinda ba. Bana tulia mu manyumba hivi. Na hizi company zingeendelea hata miezi 6 tu. Tuone gizi watatulia. Hii company nazo zingefungwa hata miezi 6 tutulie bote manyumba. Benye company baisha faidika sana. Na shiba benye mabwana atufaidiki. Baweke kwanza baba, waweke kwanza baba, sikia kilio cha wamama, tunahangaika na babwana yetu. Batulie kwanza mu manyumba kwanza, Mungu wangu. Corona. Tunajua unaua. Lakini tena una buzuri wako. Unaua lakini tena una buzuri bwana. Unatupa raha ya familia. Unatupa raha ya familia kubaki haka mnyumba bote tunaangaliana, mtu anajua mtoto ule iko wapi. Unajua bwana ule iko wapi. Wengine tulikuwa tuisha kwa babwana wakifika mnyumba ni teke, masani tunawapakulia mu chakula ndio itakuwa ni fimbo hiyo hiyo. Shindo bakutemewa mate baba. Ya kwenda kuenjoy huko. Vizuri umefunga hiyo pombe we corona. Vizuri umefunga hizo bar. Na ufunge njia ya makucha bandia, ndio maana sisi tunakataliwa huko na makope bandia na mameshe mkichwa na maplante vyote bifunge corona wengine hizo njia. Hata mu masuruali zenye banamuke wako banavala wako banatuibia babwana vyote uingia amo corona. A corona. Uingia hata mu mafuta ya mkrimu. Uingia hata mu nani corona hii. Uingia hata mu makeup. Tembea corona, tembea. Kwa kweli tunarudishiwa haki. Baba fulani umeshalala, tunaanza kuuliza. Tulikuwa tuulizi, ukipiga mkono nyuma ni wewe peke tu, ukipiga mbele ni wewe peke tu. Corona inarudisha haki, kumbe hakuna kenye hakina haki. Si kila kitu muone kosa jamani. Wamama leo tuna vicheko na meno iko nje. Kwa kweli tunapata haki zetu. Baba, usituongezee adhabu, lakini eti fanye mwaka. Fanye miezi 6 tu. Kwa sababu wanaume hapa kama batasikia ni corona hii, utajitahidi ulete ingine sasa. Lakini naamini corona kwa miezi 6 watatugeukia tu. Watakuwa baisha basabu bale. Watawasha wasabu, watawasabu tu. Wanasema kosa yetu hatujue kubabusu na bale nabo batabusana aje na corona. A corona. We Mungu Baba uliye mbinguni. Na mimi nasema ufanyeke kitu kenye hakina jibu. Kitaua upande mmoja, ingine upande watu wanapona. Tunapona kwa mandoa zetu. Tukushukuru kwa hilo Mungu. Unaturudishia chelio chetu. Wenye walikuwa wanatuibia hivyo bako mkilio. Wenye walikuwa wanatuibia babwana hivyo bako mkilio. Ni hatari. We Mungu, we ni kweli hakuna jiwe litakaa juu ya mwingine. Unaturudishia ndoa. Unaturudishia batoto walikuwa washakumbwa huko, banarudi wote tuko mnyumba. Tunakushukuru sana. Tunashukuru. Hatutaogopa kilio na ni njia yetu, hatutaiogopa. Lakini kwa tunashukuru kwanza, unaweka batu kwanza mtu droit. Batu bote mtu droit. Tunashukuru hilo corona. Asante, tunaenda kuamini katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Haya bani, mambo ni mazito sana, mambo ni mazito. Sijui nianzie wapi nimalizie wapi, lakini na imani kwamba umemsikiliza vizuri. Nini maoni yako? Unahisi kwamba corona pia inaokoa ndoa? Inaokoa kweli ndoa kama vile jinsi amezungumza Mama Christine pale, eh?
Unajua huyu ni kati ya watu ambao amejizolea umaarufu sana, huku wengi sana wakiwa wanamchukulia kwenye vitu ambavyo viko negative sana, kwa maana yeye waga ni mtu ambaye akiona au akifikiria kitu hawezi akakiache moyoni, ni lazima atafunguka, na kwa hili pia amefunguka. So nini maoni yako, nini mtazamo wako? Yupo right katika hili swala au yupo wrong? Hii hapa ni Red Pro Media na tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakugusia gusia pande zote kama kawaida yetu.